Bibi napenda sana. Napigia pesho. Nakuletea bibi. Baadaye.
Leo hii inasemekana kati ya wanawake ambao wameshawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, mwanamke mwenye mbinu nyingi sana ni Zari the Boss Lady.
Nakuletea.
Kuna sababu ambazo zimewafanya watu wahisi hivi kwamba Zari ni mwanamke mwenye mbinu nyingi sana kwa Diamond Platnumz pamoja na familia ya Diamond Platnumz kiujumla. Hizo mbinu ni zipi? Basi moja kwa moja endelea kusikiliza habari hii, lakini hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabonya hilo neno la subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, utaminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu pamoja na matukio ya uhakika zaidi kutoka Hot Chamber TV. Leo hii watu wanahisi kwamba Zari ana mbinu nyingi za kujirudisha na kuweka ukaribu mkubwa kabisa kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Hilo inawezekana ikawa ni kweli kabisa, kwa sababu sisi wenyewe tumeona kwamba kati ya wanawake wote wameshadate na Diamond Platnumz, Zari pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz mpaka kesho bado anaongea na bado wanachati vizuri. Sisi wenyewe ni mashahidi kwa sababu tunashuhudia hayo mambo moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Zari mara nyingi sana amekuwa akiposti picha, lakini pia hizo picha zinaenda mpaka kwa mama Diamond Platnumz, na mama Diamond Platnumz anaposti hizo picha za kina Tiffah pamoja na Nillan. Hii inaonyesha kabisa kwamba ni mbinu nzuri kabisa ambayo Zari anaitumia kwa ajili ya kuwa na mawasiliano kati yake yeye pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Juzi ilikuwa ni birthday ya mpenzi wa mama wa Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Uncle Shamte, na moja kwa moja kutoka South Africa Zari alimpigia simu mama mzazi wa Diamond Platnumz, na kwenye hiyo simu ilionekana Tiffah alikuwa anamuimbia Uncle Shamte happy birthday, anamuimbia wimbo wa birthday Uncle Shamte. Hiyo watu wakasema kwamba ni mbinu tosha kabisa kwa Zari kujipendekeza au kuwa karibu zaidi na familia ya msanii Diamond Platnumz. Na pia hii inamfanya Zari, watu wengi tuhisi kwamba kutakuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa Zari kurudiana na Diamond Platnumz siku za mbeleni, kwa sababu Zari yuko makini sana na Zari yuko karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Mpaka sasa hivi mama Diamond Platnumz haongei na wakwe wengine, anaongea na Zari peke yake, labda kidogo na Wema Sepetu huwa wanachat mara moja moja kupitia ukurasa wa Instagram. Sasa bwana, kuna jambo jipya kabisa ambalo Zari amelifanya na watu wanasema sasa hii kujipendekeza au kuwa karibu na familia ya mama Diamond Platnumz sasa hivi imekuwa ni 4G, yani kwamba anatumia nguvu sana kuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz. Kuna kitendo ambacho Zari amekifanya na kimeacha kila mmoja mdomo wazi na kusema Zari huenda anagombania ya taji la mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz. Siku ya jana kuna video mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady amekuwa akiziposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hizo video zilikuwa zinamuonesha Tiffah akicheza, Tiffah akifanya vituko mbalimbali. Kuna video moja ambayo Tiffah alikuwa anafanya kituko moja kwa moja ilimfikia mama mzazi wa Diamond Platnumz, na hapo hapo akaweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi watu wengi sana wakaanza kucheka kituko ambacho Tiffah aliweza kufanya kupitia hiyo video. Lakini muda si mchache kuna video moja ambayo ilimuonesha tena Tiffah akiongea lugha ya Kiswahili. Of course tunajua kabisa Zari pamoja wanafamilia wote mle ndani mara nyingi sana wanapenda kuongea lugha ya Kiingereza. Zari anaishi mle ndani na watoto watano, kuna watoto watatu wa Ivan, lakini pia kuna watoto wawili wa Diamond Platnumz. Hivyo basi mara nyingi sana Zari pamoja na familia yake wanaongea lugha ya Kiingereza. Ijapokuwa Zari ni mtu wa Uganda, lakini jinsi ambavyo amewalea watoto wake, amewalea kimalezi ya kuongea lugha ya Kiingereza. Sasa hii video imeleta gumzo kubwa sana iliyomuonesha Tiffah anafundishwa lugha ya Kiswahili. Imeleta gumzo kubwa sana. Gumzo la kwanza, watu wengi wanasema huenda Zari anawaandaa watoto hao vizuri kabisa ili hata wakija Tanzania wasipate shida.
Ya kuongea lugha ya Kiswahili kwa sababu huko South Africa wameshazoea kuongea lugha ya Kiingereza mara kwa mara, na hivi karibuni inasemekana na inaonekana kabisa kwamba huenda tukawapokea watoto wa Diamond Platnumz kwa sababu hawajaonana muda mrefu, huenda hivi karibuni wanaweza wakaja Tanzania. Hivyo basi hiyo video inaonyesha kama Tiffah anajifunza lugha ya Kiswahili. Na ishu kubwa ambayo imeweza kuibuka hapo moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram wa Karima Story, ambaye mara nyingi sana wanakuwa hawaelewani na Zari the Boss Lady. Hata mwezi uliopita kulikuwa kuna kasheshe kati ya Karima Story pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa Karima Story amepata kuandika maneno yafuatayo baada ya kuona hiyo video iliyomuonesha Tiffah akiongea lugha ya Kiswahili. Karima Story amepata kusema kwamba Zari kwa nini anajipendekeza sana kwenye familia ya Diamond Platnumz, sasa hivi amekubali achukue mbinu nyingine na kujidai kwamba anamfundisha Tiffah lugha ya Kiswahili ili familia ya Diamond Platnumz iweze kuwa interested zaidi na Zari the Boss Lady kuliko wanawake wengine. Hivyo ndivyo Karima Story anahisi kwamba Zari anafanya hivyo ili aweze kuendelea kuwa karibu zaidi na familia ya Diamond Platnumz. Lakini mashabiki wengine wanahisi kwamba Zari anafanya hivyo kwa jambo jema tu, amfundishe mwanae Kiswahili. Akija Tanzania inakuwa ni rahisi sana kwa Tiffah pamoja na watoto wengine wa Zari the Boss Lady kuweza kuwasiliana na familia ya Diamond Platnumz. Kwa mfano, mwanadada Tanasha Donna alivyokuja nchini Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu alikuwa hajui sana Kiswahili, lugha ambayo alikuwa anaongea sana ni English, na kama ambavyo unajua vizuri kwamba familia ya Diamond Platnumz ni Waswahili, wanaongea vizuri kabisa lugha ya Kiswahili, hivyo ilimuia ngumu sana Tanasha Donna mpaka akaja kuadapt na kuongea lugha ya Kiswahili vizuri pamoja na wanafamilia ya Diamond Platnumz. Hivyo ndicho ambacho Zari anakifanya sasa hivi, kwamba anawaandaa vizuri watoto wake ili hata wakija Tanzania wasipate shida sana katika kuongea lugha ya Kiswahili. Lakini kwa upande wa Tanzania pamoja na baadhi ya watu moja kwa moja kupitia Instagram, inaonekana kama Zari anajipendekeza kwa familia ya Diamond Platnumz, lakini upande wa Zari anajua anachokifanya ni nini haswa. Moja kwa moja hapo chini kuna neno limeandikwa comment, utaenda hapo chini kwenye comment na kuandika maoni yako yoyote kuhusiana na ishu nzima ya Zari pamoja na mtoto wake Tiffah kujifunza lugha ya Kiswahili. Unahisi ni jambo ambalo analifanya kwa ajili tu ya kujipendekeza au ni jambo ambalo analifanya kwa manufaa ya baadaye ya Tiffah pamoja na familia yake kiujumla? Asante sana, utaandika hapo neno lako lolote. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kuminya alama kengele bila kusahau kusubscribe. Asante sana na nikutakie siku njema.
Touch of Star.